Amen.
Kwa hii maisha kuna wakati kila mtu atakuwa kwa kona. Saa zingine kuna maneno inakusumbua, hata saa zingine afya inatusumbua, hata saa zingine maneno ya jirani inaweza kutuletea changamoto. Kwa hii dunia lazima kila mtu siku moja atakuwa kwa kona. Leo ninataka kusoma Zaburi ya 34 na mstari wa 4. Zaburi ya 34 iliandikwa na Daudi. Daudi aliandika hii Zaburi akiwa kwa kona. Alikuwa amefukuzwa na Sauli. Kila pahali ilikuwa kumechemka, hakuna pahali angeenda. Kwa hivyo Daudi ikabidi akatoroka na akaenda kwa Wafilisti, na yeye akaenda kwa mji wa Goliathi mwenye alimuua. Kufika huko watu wakatambua ni Daudi mwenye aliua Goliathi. Kwa hivyo yeye ndio apone, akajifanya kama mwendazimu na akaanza kumwaga mate kwa mdomo ikiteremka. Walipomleta kwa mfalme Abimelech, akasema huyu mtu kichwa yake imeruka, wachana naye. Na yeye akaokolewa. Na alipookolewa akaandika Zaburi hii ya 34, na akaandika na mstari wa 4 akasema, nalimtafuta Bwana naye akanijibu na akaniponya na hofu zangu zote. Je, nikiwa kwa kona nitafanya nini? Jambo la kwanza, nitatafuta Bwana. Na ukitafuta Bwana, yeye anajibu ya kila jambo. Ukiwa na shida ya kiroho, yeye anakusamehe dhambi. Ukiwa na shida ya mwili, anakuponya. Ukiwa na shida ya kusumbuka, anakutuliza. Naomba Mungu atusaidie tutafute yeye, kwa sababu yeye anajibu. Jambo la pili, ukitafuta yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho, mwanzo wa mambo mazuri, mwisho wa mambo mabaya. Tafuta Bwana ambaye ni Alfa na Omega. Jambo la tatu, tunatafuta Bwana ambaye ni yote ndani ya yote. Kwake tunapata amani, kwake tunapata matumaini, kwake tunapata ushindi. Tafuta Bwana ambaye ana kila kitu. Wakati mwingi unatafuta mwanasiasa. Kuna siku Leirida aliniamsha mapema sana, twende tutafute mwanasiasa tusaidie kwa harambee. Siwezi sahau, ilikuwa mwaka wa 07. Akaniambia twende, nikaamuka kuenda. Tulikuwa na bahati, umbo yake ni kali, ilikuwa imetoka kwa bongo. Saa 1 sisi tukaingia. Kuingia kwa nyumba yake, kumbe wa watu werevu wanajua, wanakujanga saa 1:30 kama ameamuka. Sisi tulikaa baridi ikatupiga. Saa 1:30 kufika, watu zaidi ya 50 wakafika, wakaingia mbele yetu. Mwishowe nikaongea naye, nikamwambia nataka utusaidie, lakini kumbe hana yote ndani ya yote. Akatuambia mwende mprint kadi, mimi nitakuja. Siwezi sahau, tuliprint kadi na pesa ya kanisa, tulitumia 1,000. Alitumanisha siku ya harambee shilingi 200. Na kitu ambacho tulitafuta, kumbe hana yote ndani ya yote. Tafuta Bwana. Jambo la pili, ukitafuta Bwana atakujibu. He is going to answer you. Na akitujibu anatufanyia mambo mawili. Anatupa amani ipitayo fahamu zote. Jambo la pili, akitujibu anakutana na mahitaji yetu. He meets us at the point of our needs. Tunasema tutafute Bwana atujibu. Kitu cha tatu, atuponye na hofu zetu zote. Kila mtu ako na hofu zake, lakini Mungu anatuponya na hofu zetu zote. Mungu wa amani awabariki. Ukiwa kwa kona, mambo yakiwa ngumu, angalie mbele, nyuma, kuna kushoto, kulia hakuna. Jambo la kwanza, tafuta Bwana. Jambo la pili, wacha Bwana akujibu. Na ya tatu, akuponye na hofu zako zote. Wale wana wa Israeli, mbele ilikuwa bahari ya Shamu, nyuma ilikuwa watu wa Misri.
Askari wa Farao. Lakini walipotafuta Bwana, akaambia Musa, nyosha nyavu, nyosha fimbo, na bahari ikapasuka, wakaingia, wakapita katikati. Askari wakawafuata, na Mungu akaambia Musa, nyosha fimbo. Hawa askari wa Farao wenye unaona hautaona tena. Yeye atatuponya na hofu zetu zote. Tumtafute na Mungu atakuwa pamoja nasi. Asanteni sana kwa kutukaribisha.
Amen.